Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na wachezaji wanne wa kimataifa ambao wamekamilisha usajili katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ama timu ya wananchi, ambapo kwa upande mwingine kikosi hiki kinajiimarisha kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza mpaka kufikia tarehe 30 ya mwezi huu wa sita vilabu vyote vile ambavyo vitakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho basi viwe tayari vimeshapeleka orodha ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameamua kuingia sokoni mapema, kwa sababu kwa upande mwingine tumeweza kuvishuhudia baadhi ya ligi barani Afrika zimeweza kumalizika. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanakuambia ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako. Kwa hiyo Yanga tayari wameshakamilisha usajili wa wachezaji wanne wa kimataifa. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Yanga Sports Club, usiache kulike video kisha nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi, na unaifuatilia klabu ya soka ya Yanga ukiwa nchi gani, mkoa gani, bara gani? Nenda eneo la comment hapo mdau, kadondoshe comment zako. Sasa tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye amemwaga wino ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana akiwa ni raia wa Burkina Faso. Tunaona mchezaji huyu anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, yani namba 10, na inavyosemekana Yanga wametumia zaidi ya milioni 500 kuweza kukamilisha dili la Stephane Aziz Ki, ambapo kwa upande mwingine inavyosemekana huenda Stephane Aziz Ki akawa mchezaji ambaye analipwa hela nyingi sana kunako kikosi cha Yanga msimu ujao, kwa sababu wanaamini uwezo ambao ameweza kuonyesha katika kombe la shirikisho, basi akienda kuunganika na wachezaji wa Yanga basi wataweza kutengeneza Yanga bora, Yanga ambayo itakwenda kufanya maajabu kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiachana na Stephane Aziz Ki ambaye anacheza ASEC Mimosas ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na Yanga Sports Club, mchezaji wa pili ambaye Yanga wamekamilisha usajili wake ni Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda, taarifa za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Yanga umeweza kumrejesha mchezaji huyu, ambapo kwa upande mwingine atakwenda kuchukua nafasi ya Jesus Ducapel Moloko ambao Yanga hawana mpango wa kumwongezea mkataba ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine taarifa zinadai kwamba Moloko atarudi AS Vita, alafu Tuisila Kisinda ndiye atakaye kwenda kuchukua nafasi ya Jesus Ducapel Moloko, akiamini kwamba uwezo na uhodari ambao ameweza kuonyesha kunako kikosi cha RS Berkane basi atakwenda kuisaidia Yanga kufanya poa vizuri kunako mashindano ya kimataifa na ligi kuu Tanzania bara. Lakini ukiachana na Tuisila Kisinda raia wa Kongo huyu ambaye amekamilisha usajili, mchezaji wa tatu ambaye Yanga wameweza kukamilisha usajili wake ni Lazarus Kambole. Lazarus Kambole ni mchezaji ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kikosi cha Kaizer Chiefs kimeweza kutangaza kumaliza mkataba na Lazarus Kambole, lakini klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufanya mazungumzo na mshambuliaji huyu akiamini kwamba atakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Heritier Ebeneza Makambo ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango safi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Lazarus Kambole atakwenda kusaidiana na Fiston Kalala Mayele kama atabakia, kwa sababu kuna taarifa zinadai RS Berkane wameweza kumwekea hela nyingi mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Mayele, lakini Lazarus Kambole naye pia amekamilisha usajili wa kujiunga na Yanga Sports Club akiwa ni raia wa Zambia. Ameshawahi kucheza vilabu kama Zanaco, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Vile vile ameshawahi kucheza Zesco. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini tukiachana na mchezaji huyu wa tatu, mchezaji wa nne wa kimataifa ambaye amesaini ndani ya kikosi cha Yanga ni mtukutu Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye amemaliza mkataba na kikosi cha Simba, na mara baada ya kumaliza mchezaji huyu aliweza kusaini mkataba na kikosi cha Yanga Sports Club, lakini kwa sasa yupo nchini kwao Ghana akila mapumziko kidogo, lakini tunaona akiwa katika nchi yao ya Ghana Bernard Morrison anafanya mazoezi kwa sababu Yanga wanataka kwenda kumtumia kunako michuano ya kimataifa. Morrison ana uwezo mkubwa ndani ya uwanja, hata kocha Mohamed Nasreddine El Nabi wa kikosi cha Yanga ameweza kumsifu sana na kusema kwamba mchezaji ukitoa vibweka vyake vya nje ya uwanja basi ni mchezaji babu kubwa sana anapokuwa ndani ya uwanja. Unaona kwamba Morrison atakwenda kuwa mbadala sahihi wa Saido Ntibazonkiza ambaye pia amemaliza mkataba na kikosi cha Yanga Sports Club. Bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wanne wa kimataifa ambao wamekamilisha usajili na bingwa wa ligi kuu kwa sasa Yanga Sports Club. Nenda eneo ka comment kuhusiana na wachezaji hawa. Je, ni usajili upi umeupenda zaidi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.